Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Kuna maneno machache ambayo nataka tuyaseme hapo.
Neno katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili mlango wa 3 na mstari wa kwanza, Agano Jipya. Neno la Mungu linasema hivi kwa waraka huu wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo,
Ufike mstari wa 5.
takomea mstari wa 5. Mstari wa kwanza unaanza kwa kusema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Amen. Biblia imetuelekeza, ameeleza sana mambo mengi mengi sana, lakini mimi nisimame kwenye jambo moja tu, nalo ni kupenda fedha. Uovu wa nyakati za mwisho kwa kupenda fedha. Hata kama unatembea ukakutana na mtoto mdogo anakusalimia, usifikiri anakusalimia tu, kuna jambo analohitaji. Anaweza kukusalimia vizuri, alafu unapotaka kuondoka anasema naomba fedha, naomba hela. Watu kwa ajili ya hela tumemwacha Mungu, tumemwasi Mungu. Na Biblia inasema nyakati za mwisho ambazo ni za uovu, watu watakuwa wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Wametutoa kwa Mungu wetu kwa ajili ya fedha zao, na sisi bila kujitambua. Jitambue nafasi yako. Wakristo wa leo, nenda sasa hivi kwenye mashamba ya watu, hata Wakristo wa humu humu wamejaa kule. Wako hapa chani? Aliyewapa pesa ni Mungu, aliyewapa nguvu ni Mungu, lakini wamemwacha Mungu, wameenda kutafuta fedha. Na wala fedha hizo wanazotafuta hawaleti kwa Mungu, wanaleta kwenye anasa wanazojua wao. Nyakati za mwisho. Hebu tambua wewe unayeingia kanisani, mheshimu Mungu. Siku sita fanya kazi zako, lakini siku hii ya kumwabudu Mungu, achana mambo yako yote, nenda kashirikiane na wenzio katika kumwabudu Mungu. Hayo ndiyo Mungu anayoyataka kuyaona kwetu. Ni lazima ufahamu kwamba kupenda fedha ni kinyume na neno la Mungu. Zitakupeleka kwenye vishawishi ambavyo sio vyenyewe, na wapagani wametuchukua bila kujitambua. Wazinzi wametuchukua bila kujitambua. Walevi wametuchukua Wakristo bila kujitambua. Wanyang'anyi wametuchukua Wakristo bila kujitambua. Matajiri wa ulimwengu huu wametutoa kwa Mungu wetu kwa ajili ya fedha zao, na sisi bila kujitambua. Jitambue nafasi yako.